Beautiful people, ni aje? They call me Lin B, the most beautiful slim lady in the world. Na leo bana, nipo ndani ya kipindi cha Po Entertainment ambacho kinakujia kila siku, ambapo leo nimepata bahati ya kukutana na mchekeshaji maarufu kwa upande wa Arusha ambaye anazishika mbavu za watu, kwamba ukitaka kucheka basi unaruka nayo, sio bana? So utapiga story moja mbili tatu tuweze kumjua ni nani, anatokea wapi, ana nini ametuandalia sisi kama Watanzania, au sio bana? Baki na sisi, keep on tune, au sio bana? Okay, ni aje?
Poa sana.
Umepoa mwenyewe kinyawezi.
Yeah.
Okay, Watanzania wanakufahamu kama nani?
Watanzania wanafahamu kama Mr. Robert Babu ama wananifahamu kama Baba Mzuri.
Baba Mzuri.
Yes, au Mr. Mleu kutoka ZuliComedy.
Okay. Ukiachana na masuala mazima ya uchekeshaji, wewe ni nani?
Mimi ni baba wa familia.
Yeah. Ah, inamaanisha kwamba umeoa.
Miaka 12 iliyopita.
Ah, okay. Saa ingetokea hamna masuala mazima ya kuchekesha, uchekeshaji, hamna tuseme hivi nanili famous kwenye maforas, pesa, ungekuwa unajishughulisha na nini?
So ningekuwa mpaka sasa hivi kukiachana sana, najishughulisha na kazi za ufundi wa magari ya kitalii.
Kwamba unatengeneza magari ya kitalii.
Yes, naunda bodi zile.
Ah, okay.
Mimi ni baba wa familia miaka mingi iliyopita,
Umeoa? Una watoto wangapi?
na watoto wanne.
Oh, una miaka mingapi?
Mimi na miaka 35.
Okay, kwa nini ulichagua kuchekesha na sio kazi nyingine?
Kuchekesha ni kipaji ambacho niko nacho.
Yeah.
Yeah.
Ulikijua toka ukiwa level gani? Ukiwa mwanafunzi, ukiwa baba, ukiwa mchakarishaji?
Since I was young. Yeah, kipindi nikiwa mdogo sana kama miaka 12, 13 kuendelea hivi.
Ni mtu gani ambaye alikuwa anakupa support kwenye kipaji chako?
Support ni kwa watu, wadau. Support kubwa tunaipata kwa wadau.
Okay. Ni kitu gani ambacho Watanzania wakijui ambacho unakipitia apart from wewe kuwa comedian?
Kitu ambacho nilichokipitia kwa kweli hamna.
Hamna kitu ambacho.
Hamna.
Okay, kwenye uchekeshaji ni changamoto gani unazipitia?
Changamoto kwa kweli si hamna changamoto.
Hauna changamoto yoyote?
Changamoto.
Kwa hiyo kila kitu kimenyooka.
Yani proper, kwa sababu God is everything.
Je, unaamini kwamba nyuma ya mafanikio ya mwanaume nguvu ya mwanamke inatumika?
Of course, ni kweli.
Kwa nini?
Mwanaume aliyefanikiwa zaidi, nyuma yake kuna mwanamke mwenye busara, akili, hekima, upendo, anemuhandle, anemcontrol, anembalansia matumizi na nini.
Okay, kwenye mapenzi mfano ukaambiwa uchague vitu viwili, kupendwa na mtu unayempenda au kupendwa tu, ungechagua nini?
Kupenda unajumuisha kwa sababu unajua mtu akishakupenda na kupenda, na mara nyingi mtu anaweza akakufanya wewe umpende hata kama humpendi. Yes.
Ishawahi kutokea kwamba uko una perform unachekesha watu lakini kuna deep kitu ambacho unakipitia kinakuumiza moyo?
Kwa kweli haijawahi kutokea, namshukuru Mungu. Alhamdulillah. Maisha kuishi.
Okay, ndani ya miaka 5 ijayo wewe tunakuona wapi?
Miaka 5 ijayo nafikiri kama si Aliko Dangote, nafikiri naweza kaa kwenye top 10 ya watu matajiri zaidi.
Duniani.
Yes.
Nakuombea dua usije ukanisahau.
Siwezi kusahau kwenye ufalme wangu.
No.
Ya kuchapa Land Rover ya 30 30.
Mfano ikatokea ukarudisha miaka 5 nyuma, ni kitu gani ambacho ungekiboresha kwenye upande mzima wa uchekeshaji?
Miaka
5 nyuma. Kitu gani ambacho unatamani ungekiboresha kwenye kipaji chako cha kuchekesha?
Nafikiri kwenye upande wa kwanza, ningehakikisha wote ambao wanachekesha wana vipaji.
Kivipi?
Maana sasa hivi mtu akishakuwa na simu anajiamulia tu naye ni mchekeshaji. Kwa hiyo ningehakikisha kwanza wale wanaochekesha wote ni watu wenye vipaji maalum, lakini pia ningeboresha katika upande wa production. Kwa maana kwamba kazi zitoke zenye quality nzuri.
Okay, ingetokea hamna nafasi ya uchekeshaji Tanzania au hamna kuchekesha kabisa, hicho kipaji hakipo, ungekuwa unafanya nini?
Mimi binafsi kabla ya kuchekesha mimi ni fundi engineer.
Kwa hiyo ningekuwa ningedili na kazi yangu zaidi.
Wakati wa engineer na uchekeshaji ni kitu gani ambacho na kipaumbele na kinakuingizia kipato?
Kwa kweli kazi ya ufundi imenipa vitu vingi sana.
Okay. Vitu gani?
Vitu vingi sana, mafanikio. Yaani imenitengenezea maisha
Okay. Mfano ikatokea pia hamna ufame, hamna mafollowers, hamna pesa na unatamani kuwa na watu wawili kwenye maisha yako. Je, angekuwa nani na ulitamani kumwambia nini?
katika maisha yangu.
Yeah, if ikatokea hamna uchekeshaji, hamna fame, hamna pesa na unahitaji watu wawili tu. Angekuwa nani na nani na ungewaambia nini?
Watu wawili.
Yeah.
Swali lako hili. Watu wawili kwa maana kwamba mamangu,
Yeah.
wa pili ni mke wangu.
Na ungewaambia nini?
Nawapenda.
Hivyo tu.
Hivyo.
Ni kitu gani ambacho maisha yamekufundisha ambapo hukujifunza shuleni?
Kuamini binadamu.
Kuamini binadamu.
Yes.
Wewe unaamini binadamu?
Siwaamini hata kidogo.
Yaani kuwaamini, kutowaamini.
Yani nimesema nimejifunza kutowaamini.
Walikutenda nini binadamu?
Yes.
Walikutenda nini?
Binadamu ni watu wa kusahau wema. Binadamu of course sana.
Ushawahi kutenda wema?
Lakini wanasema baya moja linaweza likafuta mema mawili.
Okay, aliyekutendea wema alikuwa ni mtu wako wa karibu, ni mtu wa pembeni, ni mtu uliyemwamini, ulimpa moyo, ilikuwaje?
Yeah. Of course mimi sijafanyiwa, sijawahi kutendewa kitu kibaya. Umeelewa? Sijawahi kutendewa kitu kibaya isipokuwa nimejifunza kupitia watu ambao wametendewa vitu vibaya.
Okay.
Na mimi kujifunza somo kwamba binadamu sio wa kuamini.
Sure. Je, pesa ishawahi kubadilisha maisha yako?
Of course pesa lazima ikabadilishe muonekano.
Kwamba ulipokuwa zamani na sasa hivi pesa ndio imekubadilisha.
Lazima, kwa sababu nilipokuwa zamani nilikuwa nimekonda, sura imepoteza nuru, nimekauka sana.
Kwa sasa hivi umenawiri, unang'aa.
Na ni mimi nimeng'aa mama sana. Yeah, mpaka sasa hivi watu wanasema mimi ni Freemason.
Una nini cha kuambia watesi wako?
Watesi nawaambia waendelee kuteseka sana. Na mwaka huu watateseka mno.
Na kwa nini wateseke?
Watateseka sana kwa sababu wanatakiwa wateseke.
Wewe unakubali wema wako, watesi wako?
Eh?
Unawakubali watesi wako?
Nawaombea waendelee kuishi ili waendelee kuonana na pete.
Kweli? Na mimi nakuona umewaka.
Nimewaka sana eh?
Unang'aa. Unaenda gym? Unaendaga gym?
Sasa hapa sipigi gym.
Hapo upigi.
Yeah, nikipiga.
Okay. Hapo ulivyovaa umevaa kwa shilingi ngapi? Pesa zako zote zote.
Ili shati bwana nilinunua shilingi 150,000.
Yeah. Ulinunua wapi? Tanzania?
Hapana, ili shati nimeagiza nje.
Nje ya nchi.
Ili shati limetoka Uingereza.
Uingereza.
Nimepanda ndege. Ndege hizo?
Mbili.
Yeah.
Mpaka Tanzania, mpaka ulipo.
Mpaka nikafika Tanzania, mpaka nikanifikia.
Okay.
Wewe ushakuwa na t-shirt kama hii?
Hapana, sijawahi.
Huwezi, you can't.
Bali nimeshangaa nikaulizia pia.
Shirt kama hili huwezi pata.
Tanzania. Na hizi za mkononi shilingi ngapi?
Tanzania ni ngumu. Hizi kuna jamaa mmoja, kuna Masai mmoja anaziuza, ndo aliniuzia. Sio hela nyingi. Hii imetoka India.
Imetoka nje. Naona mpaka imechorwa na nili.
Nilinunua shilingi laki. Si unaona mpaka imechorwa hizi. Hii nilinunua shilingi 200,000.
200,000.
Hii nilinunua shilingi 5,000.
205,000 jumlisha 200,000, 405,000 hapo.
405,000.
Na hii trouser.
Trouser unajua hii ni ile grade 1 eh?
Good one.
Trouser sio ghali sana. 75,000.
75,000. Umetisha kinoma.
Sana.
Na huku unaona umezingatia engo.
Hebu lazima nizingatie.
Na hiyo shilingi ngapi?
Kunyoa. Kunyoa. Kunyoa kuna sehemu moja nanyoa pale mjini nanyoa kwa shilingi 55,000.
55,000. Kwa hapa jumla tuseme milioni imetembea.
Hii ni milioni.
Kweli?
Kabisa.
Ni sacrifice gani ambayo ushawahi kuitoa kwenye kipaji chako?
Sacrifice ambayo niliwahi kutoa, tuliwahi kwenda kufanya kazi mahali nikiwa na ndugu yangu Moshi mjini bila kulipwa chochote, na tulikesha usiku mzima na tulitumia nauli zetu
Naulizia. Wewe kwa siku huwa unatumia shilingi ngapi? Yaani kuanzia asubuhi kula, kunywa, kufanyaje mpaka muda wa kulala.
mpaka kulala kabisa. Nimemaliza.
Asubuhi natumia shilingi 20,000.
Chai hiyo breakfast.
Breakfast napata mayai mawili pale.
Ubadilishe mswaki.
Mswaki.
Maana nasikiaga wachekeshaji waga kila siku kila siku ina mswaki wake.
Mimi mswaki natumia siku mbili.
Siku mbili kuna damu.
Siku mbili na udamu.
Ah, okay. Kwa hiyo asubuhi 20,000.
Yeah. Asubuhi 20,000, mchana kula 30,000, na kwa shilingi ngapi hiyo? 50,000.
50,000.
Ya usiku sili sana. Nakula 35,000.
Usiku.
Yeah.
Aha.
Yeah, 35,000.
Muda wa kulala, kinywaji nini?
Muda wa kulala naweza nikanywa juisi ya tende kidogo imechanganywa na maziwa, kale kaglasi kadogo kale, kuna sehemu wananiuziaga 65,000.
Ni gani? 65,000. Kwa siku kuanzia asubuhi mpaka jioni unatumia kama laki ngapi ngapi?
Ndio upige hesabu sasa hapo.
Hapo ni wewe peke yako, hatujaweka familia.
Ni mimi hapo sasa ni mimi mwenyewe.
Ehe.
Yeah, kwa sasa ninachokula mimi, yani ninachokula mimi sasa upige hesabu kwa mtu mmoja mmoja.
Okay. Kwa watoto wanakula kama unavyokula wewe? Watoto wako wanne ni wakubwa kama mimi, si ndio?
Of course, ni wakubwa. Eh?
Kama mimi.
Ah, wadogo kidogo.
Wadogo kidogo, wanakula kama babao.
Lazima.
Kwa hiyo tuki approximate wewe na familia kwa siku mnatumia
Sisi tunaweza kwenda kula kama 800,000 hivi.
800,000. Kwa hiyo kwa mwezi
Ndio upige hesabu sasa hapo.
kama milioni kama 20 dola kabisa za Kimarekani.
Eh.
Do.
Unajua maisha vitu vimepanda bei eh. Kwa mfano kama mimi kuna sehemu naweza kwa mimi lakini nikienda kununua unga pale. Kuna sehemu kwangu nanunua unga kilo 20,000.
Kilo moja 20,000.
Lakini unga na ni grade tofauti na unga wenu wa kawaida.
New grade. Kwamba ukiupika kwenye sufuria unakuwa una rangi ya pinki, kijani na brown.
Yaani unakuwa na rangi fulani ya brown. Yeah.
Mafuta unayotumia kupaka usoni
No, kwenye mafuta sipakagi mafuta.
unapaka nini?
Namshukuru Mungu, yaani nikiamka asubuhi nikishanawa uso basi nimeondoka.
Kwa uso unanawa na maziwa na nini?
Eh? Ah, mimi si nana maziwa na watoto wa kike.
Watoto wako wa kike ndo wananawa.
Ah, hiyo watoto wa kike ndo naogea maziwa, maziwa haya, asali kidogo.
Wako wale watoto wako wa kike ndo wanaoga na maziwa. Ah. Okay, unatumia spray ya shilingi ngapi?
Perfume ya 5,500.
550,000. Nasikia unanukia.
Ya umesikia?
Umenishtua.
Hujasikia, umehisi.
Nimehisi kwa yaani ni expensive sana.
Yes.
Sijui kumuona mchekeshaji ambaye yuko very expensive kama Tanzania sijamuona.
Very expensive.
Hata nikisema wale kina Daro sio kina nani bado hajakufikia, si ndio?
Bado hawezi nifikia bado. Bado sana. Bado sana.
Okay, mfano ikatokea kwa kuambiwa kwamba Tanzania wachekeshaji watano ambao kidogo wana uelekeo kukufikia, ungemtaja nani?
Ah, kunifikia mimi?
Uelekeo. Najua hakufikia lakini uelekeo.
Ah, ase bado wapambane.
Bado. Unawashauri nini?
Hmm?
Unawashauri nini?
Ah, nashauri tende waendelee kuchekesha.
Perfect. Hujawahi kutumia hela vibaya, anasa upendi.
Ah,
Wewe unatumia kilevi gani?
kilevi, mimi sio mnywaji wa pombe.
Na kipombe hata kama tu kakukushtua usiku nini ukiwa na stress.
Hmm? Ah, sio mnywaji wa pombe lakini
Kidogo unatumia.
pombe sinywi, lakini bia mbili tatu so.
Lakini unatumia. Yaani utumie lakini bia mbili unagusa.
Bia mbili tatu so.
Lakini pombe hutumii.
Pombe mimi pombe kweli kweli pombe situmii, lakini bia mbili tatu
Lakini bia mbili unakunywa. Sasa bia sio pombe ni nini?
sijafikiria.
Ni maji.
Unajua tofauti kati ya kunywa bia na pombe?
Sijaelewa. Yaani kwamba pombe sio bia, yaani sijaelewa.